Kristu tumaini letu. Leo ni Alhamisi Kuu na tuko hapa kuanza zile siku tatu kuu ambazo ndio kilele cha mwaka wa kanisa, ambazo ndio kilele cha simulizi lote katika maandiko matakatifu. Hivyo tuko hapa pamoja na Bwana, na kama nilivyosema, siku ya leo tuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza tumekisikia katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto, ambayo inaelezwa vile vile katika Injili zote nne juu ya pale alipofanya Ekaristi Takatifu, kwa sababu hata Wakristo wa kwanza ndio ishara walioanza nayo. Walikuwa wanakwenda nyumba kwa nyumba wakimega mkate, na katika kumega ule mkate ilikuwa ndio ishara yao, ilikuwa ndio ishara yao ya umoja wao, alama ya jumuiya yao, Ekaristi Takatifu. Siku zilipotimia, alipokuwa mezani, akauchukua mkate, akaubariki, akawapa mitume wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Hivyo hivyo na kwa kikombe akasema, hii ndiyo damu yangu. Na hii ndiyo Ekaristi Takatifu aliyotuachia. Ndiyo sababu kila Mkristo anayejiita Mkatoliki anajulikana anapokutana na Wakatoliki wengine siku ya Jumapili kuadhimisha Ekaristi Takatifu. Kristo asiyekuja kuungana na wengine kuadhimisha kuumega mkate anakuwa amejikata, anakuwa amejitenga, kwa sababu hiyo ndiyo ishara yetu. Hiyo ndiyo ishara Wakristo wote toka mwanzo walioishika, walioifuata na walioitenda. Na unaweza ukashiriki mara mbili. Kuna yule anayekuja kushiriki kukaa pamoja na wengine, anatazama, lakini bahati mbaya hawezi kujongea, na hiyo inakuwa ni bahati mbaya, na kila mara tumemwombea ili na yeye aweze kuja mbele ya altara akasema, twendeni, twendeni, twende tumpokee. Lakini bahati, furaha, kitulizo inakuwa pale tunapoweza kwenda kumpokea Bwana. Baada ya kuadhimisha pamoja na padre, ukaweza kwenda kumpokea Bwana. Na Ekaristi ni Kristu mwenyewe anayejitoa kwetu katika maumbo ya mkate na divai. Lakini ili tuweze kumpokea Kristo lazima tuwe tumejitayarisha, anavyotuambia Mtakatifu Paulo, yule atakayepokea mwili na damu ya Bwana yasivyostahili atakuwa anafanya sakrilego juu ya mwili na damu ya Bwana. Hivyo tunapokuja kumpokea Bwana lazima tujitayarishe, lazima tujichunguze, lazima tutubu, kama alivyosema Bwana, kama unaleta sadaka yako mbele ya altari, na vile vile kama unakuja kupokea Ekaristi Takatifu na unajua una shida kule nyuma, au na ndugu yako au na wewe mwenyewe, nenda kwanza kamalize shida yako, ndio uje mbele ya Bwana na uweze kumpokea Bwana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa hii alama ya yeye mwenyewe, Kristu mzima aliye kati yetu. Na ndiyo sababu kanisa imepita katika mambo mengi sana, katika maudhi, katika mateso. Mara nyingine ukasema itakwisha, lakini haiwezi kuisha hata mara moja, kwa sababu yeye yuko pamoja nasi katika Ekaristi Takatifu mpaka ukamilifu wa dahari, mpaka ukamilifu wa dahari. Na kwa namna hiyo haiwezi kuisha, na wala haiwezi kufutika, na wala haiwezi kukoma, kwa sababu kila mara panapokuwepo Wakristo na padre watakuwa wanaadhimisha Ekaristi Takatifu. Nashukuru hapa Bukoba mtakuja kupata kikanisa cha kuabudia daima, ambapo kila mtu ataweza kwenda pale akakutana na Ekaristi Takatifu, akakutana na Kristu katika Ekaristi Takatifu, akakuta Kristu mzima mwili na damu.
Na akapiga magoti akaabudu na kuomba. Hakuna sala kubwa kuliko hiyo tunayoipeleka kwake Bwana aliye hai. Na hiyo ndio adhimisho la kwanza tunalolifanya siku ya leo. Adhimisho la pili, alipoweka Ekaristi Takatifu akaweka na daraja la upadre. Leo ni siku ya mapadre, tupe hongera, tupige makofi jamani. Leo ni sikukuu yetu, ndio birthday yetu, siku ya Ekaristi Takatifu. Mapadre tumeadhimisha Jumanne kwa sababu siku ya leo hatuwezi kuja sote, na tukarudia ahadi zetu za upadre, tukarudia kurudia ile ari yetu ya upadre. Hivyo nawaomba sala zenu. Kwanza muombe tuwe na miito ya vijana ambao wanataka kuwa mapadre, ili tuwe na mapadre walau wa kuweza kukidhi haja ya kupeleka neno la Mungu, ya kuadhimisha Ekaristi Takatifu. Kwa mfano siku ya leo tumehitaji mapadre karibu 10 na kitu, kwa sababu ya shida tulizonazo, ili waende kwa kila katongoji pawepo na misa tu, tupunguze idadi. Lakini hawezi kuwa na sadaka ya misa bila kuwa na padre. Hata nikiwa na shemasi, ndio sababu niko pamoja naye hapa, hawezi kuadhimisha sadaka takatifu. Lakini tunahitaji mapadre wa kutosha wa kuweza kufanya kazi hiyo. Na ni balaa ukiwa na bora padre, ni baraka kubwa ukiwa na bora padre. Tunahitaji mapadre watakatifu na wazuri, mapadre watakatifu wa cha Mungu, mapadre watakatifu wa hudumu wa watu wa Bwana. Hivyo mtuombee. Mapadre ni watoto wenu wenye shida kama watoto wenu wengine. Mapadre hawadondoki kutoka juu. Mapadre wanazaliwa na ninyi katika familia zetu. Wana shida kama watu wengine, wana vishawishi kama watu wengine, lakini muwaombee ili waweze kudumu katika zile ahadi walizozitoa za kumtumikia Mungu kwa moyo wao wote na wakuacha kila kitu ili waweze kufanya kazi ya Bwana. Tuwaombee. Sio kazi rahisi kuwa padre. Sio kazi rahisi kuwa padre. Inahitaji moyo, lakini na moyo hautoshi, inahitaji neema ya Mungu. Inahitaji neema ya Mungu kuweza kudumu kwa uaminifu katika huo wito. Na hii itawezekana kwa sala zenu, kwa msaada wenu. Mwe baba zetu na mama zetu wa kutusaidia. Mtuombee. Tunapokosa mtuambie, msituogope. Hata kama tunafoka tuambie tu, tufoke, lakini unajua mbele ya Mwenyezi Mungu kazi yako umeifanya. Na ukimkuta padre mahali ambapo hapaswi kuwa, wewe ukimpa ofa ya baridi moto, na wewe unafanya dhambi naye, kwa sababu na wewe umeshiriki kumharibu. Unaposema hapa padre hapaswi kuwepo, asiwepo, mwambie baba, hapa sio pa kwako, tuachie akina Yahe. Saa yako imepita, imeanza sasa saa za kwetu za kijijini, wewe rudi kwako katika boma la mapadre. Hapo mtakuwa mmetusaidia. Lakini mkituchekea, mkatuofa, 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 nasi halafu mnatucheka. Halafu mnatucheka. Ni kama mtu anayemcheka baba yake. Mnakumbuka wale wakina Kamu, baba yao aliyopiga piga akapiga akapiga, mambo yakaenda vibaya, wakacheka, akacheka. Wengine akaenda akafanya nini? Akamfunika. Wafunike mapadre wenu. Wafunike mapadre wenu. Wasaidie mapadre wenu ambao ni akina sisi, na mimi nikiwemo. Na mimi nikiwemo mmoja wao. Nikija kwako kaona saa zimekwenda, nimekupiga 1 2 3, useme baba askofu rudi nyumbani. Usiniogope. Mwambie nikupe, mwambie nataka nikupe lift baba tukupeleke kwenu. Hapo na mimi nitasoma hiyo ujumbe huu. Nitasema ujumbe umepokelewa. Mtusaidie ili tuwe mapadre wazuri, ili tuweze kuwafanyia kazi. Ili tuweze kuwafanyia kazi, ili tuweze kutoa Ekaristi Takatifu. Kwa sababu kazi ya kwanza ya padre ni kutoa Ekaristi Takatifu.
Alafu baada ya hapo ndipo anagawa sakramenti nyingine. Lakini kazi yake ya kwanza ni ile ya kuadhimisha sadaka takatifu ya misa. Na hiyo ndiyo kazi yake. Na ndio sababu nasema siku alipoweka Ekaristi Takatifu ndipo akaweka na daraja la upadre. Ndipo akaweka na daraja letu. Hivyo mtuombee, muwe pamoja nasi, mtusaidie, msitupeleke makando kando, msitupeleke na mengine sitaki kusema sasa hivi. Siku ya leo, jambo la tatu, kawaida ningekuwa na vijana hapa. Siku hizi kanisa limeruhusu mchanganyiko na kina baba na kina mama kuwaosha miguu. Katika kuosha miguu manake kuonyesha kwamba kila mmoja ni mtumishi wa mwenzake. Ukianza na padre kuosha miguu, kwa sababu kuosha miguu ilikuwa ni alama ya mtumwa. Mtu huru hakuosha miguu ya mtu mwingine. Hata nyumbani baba alioshwa na watumwa, ndio walikuja kumuosha miguu, kwa sababu ilikuwa alama ya udhaifu mkubwa sana ya utumishi. Ndio sababu Bwana wetu Yesu Kristo alipoanza kuwaosha miguu, alipofika kwa Petro akasema, Baba, haiwezekani, hauwezi kupiga magoti ukaniosha miguu. Ndio Bwana akasema, nisipokuosha miguu hauko pamoja nami, kwa sababu hii ndiyo ishara ya utumishi ninaokupa wewe. Muende mfanye vivyo hivyo, nimewapeni mfano. Na mfano huu sio kwa mitume tu, ni kwa kila mmoja wenu. Kila mmoja wenu, kila mmoja wetu, kazi yetu ni kuoshana miguu. Kama unataka kuwa na madaraka, iwe nyumbani, iwe katika kitongoji, iwe katika sehemu yoyote ile, uwe mtumishi anayetumikia wengine, anayetumikia wengine, anayewapenda wengine, anayejitoa kwa wengine, anayesamehe wengine, anayewapokea wengine licha ya jinsi walivyo. Hapo tutakuwa tumeadhimisha siku ya leo, siku ya upendo, siku ya utumishi, siku ya kujitoa. Familia yako itafanikiwa kama wewe baba utakuwa mtumishi wao ndani ya familia. Lakini ukianza mkubwa na katoto katajifunza kuwa kakubwa, na mama itakuwa vya mwanshonzi. Lakini baba ukianza kutumikia, wote watafuata mfano. Mama ukianza kutumikia, wote watafuata mfano, na watoto watakuwa katika utumishi wakijua kwamba fahari ni kutumikia, sio kutumikiwa. Fahari ni kutumikia, sio kukaa pale unangoja utumikiwe, unangoja ufanyiwe. Fahari ni kupenda kuliko hata kupendwa. Wapende wengine na wao upendo wao utakuja bila hata kuomba, kwa sababu utaona unawapenda nao watakupenda, watakurudishia. Usitake wapende wewe kwanza ndio uje wapende. Uwapende wewe na wenyewe watakupenda, katika ngazi zote, hata katika majirani. Nenda kawatembelee 1, 2, 3, labda nao watakuja kutembelea mara moja. Nenda kawasaidie, nao siku moja watakusaidia. Lakini wewe uwe wa kwanza, uwe wa kwanza wa kwenda, uwe wa kwanza wa kutenda, uwe wa kwanza wa kufanya, uwe wa kwanza wa kusamehe. Hata kama mkigombana, iwe ndani ya nyumba, iwe ndani ya ujirani, wewe kuwa wa kwanza wa kusema samahani. Usianze kwanza kusema lakini 1, 2, 3, 4, 5. Acha, sema samahani. Kata ukakasi, kata ukakasi. Na ukikata ukakasi mambo yatakwenda. Lakini ukianza kuleta sababu kwa nini wewe haupaswi kuomba samahani, hautaomba samahani hata siku moja. Utakuwa na sababu kibao kuonyesha kwamba ni wewe umekosewa, ni wewe umeudhiwa, ni wewe umeharibikiwa. Lakini ukisema samahani na kila mmoja akisema samahani, hakuna tena kesi, hakuna tena uhasama, hakuna tena ukakasi. Familia zetu zitakuwa takatifu, jumuiya zetu zitakuwa nzuri, makazi yetu yatafanikiwa, kwa sababu kila mmoja ananyenyekea na kila mmoja anaomba samahani, kwa sababu wanapogombana wawili, kila mmoja amerusha ngumi. Hivyo na wewe hata kama umerusha kangumi kadogo, lakini na wewe umerusha kangumi, sema samahani na twende mbele na maisha yaweze kwenda. Leo ni AlhamisKuu. Tunaanza siku za kujitayarisha kesho kwa ajili ya kifo cha Bwana.
Tukiweza kushika ya leo, kesho tutaweza kufa pamoja naye. Tutakuwa tumekufa kwa dhambi, tutakuwa tumekufa kwa chuki, tutakuwa tumekufa kwa uhasama, tutakuwa tumekufa kwa mambo yote ambayo hayatufanyi tuende. Na kesho itakuwa kweli siku takatifu. Na ingawa hatuwezi kubusu msalaba, wala utakuja mbele ya msalaba utaupigia goti au kuinamia, ukisema kwa kweli na mimi nimechukua msalaba wako e Bwana, na Mungu nisaidie nichukue vizuri zaidi msalaba. Kweli leo hatukuweza kuosha miguu kwa sababu tunazozifahamu. Hivyo katika sadaka takatifu hii tuombe vile vile Mwenyezi Mungu atuepushe na hili janga la corona. Atuepushe na hili janga la corona ambayo mtu unampenda lakini unamtazamia mbali, ungetenda kumkumbatia lakini unasema habari zako, habari zako. Hii tufike mahala tuwezi tena kukumbatiana, tuwezi tena kubusiana, tuwezi tena kushikana mkono. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Na hii itawezekana kwa sababu Mungu tu ameonyesha ndiye pekee anayeweza kutusaidia. Mengine yote tunajaribu tu. Mungu tu ndiye anaweza kutusaidia. Lakini na Mungu atusaidie na sisi tufanye wajibu wetu, tufuate maelekezo, kutoshikana mikono, yale makusanyiko yale ya moja baridi moja moto tuyaache, na vitu vingine ambavyo tunaambiwa tuoshe mikono. Nashukuru sana sote tumeosha mikono. Nilipofika hapa niliosha mkono kabla sijatoka getini kule nyumbani, nikaja hapo getini, mlinzi akanisimamisha nikaosha mikono. Nikaja hapa vijana nikakuta vijana wawili wakaniosha mikono, nikaja sakristia nikaosha mikono, na najua nitaosha mikono tena kabla sijakomunisha. Hiyo tuoshe, tusichoke, osha mikono ni usafi. Hata korona ikiisha tuendelee na mtindo ule ule wa kuosha mikono, ili mikono yetu iwe safi na mikono yetu iweze kwenda vizuri. Kwa maneno haya nawatakia Ijumaa Kuu iliyo nzuri, kwa sababu tutaanza nayo leo. Tumsifu Yesu Kristo.